Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu.
Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems anatarajia kurejea mapema kuanza maandalizi ya kikosi chake kuelekea michuano ya msimu ujao. Msimu ujao klabu ya soka ya Simba itashiriki ligi kuu, kombe la FA na michuano ya ligi ya mabingwa. Kwa mujibu wa kalenda iliyotolewa na CAF, michezo ya hatua ya awali ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho itafanyiwa mwanzoni mwa mwezi wa 8. Simba wakiwa mabingwa wa Tanzania bara pia watashiriki michuano ya kombe la Kagame inayoanza Julai 7 mpaka Julai 21, 2019. Patrick aliondoka wiki iliyopita kuelekea kwao Ubelgiji kwa ajili ya mapumziko baada ya kumaliza msimu kwa mafanikio makubwa akiongoza Simba kutoa ubingwa pamoja na kufika robo fainali michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika hatua zingine, Patrick amesema ongezeko la timu za Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho litaongeza ushindani kwenye ligi hiyo. Ametaka kufanyika maandalizi kabambe kabla ya msimu kuanza. Tanzania kupeleka timu mbili katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni faraja kubwa na ndiyo ukomavu wa soka, lakini tayari hapo kuna ushindani mkubwa ambao inabidi nipambane kuhakikisha wasifu wa Simba unabaki juu. Hayo aliyasema kocha wa klabu ya soka ya Simba Patrick. Mpaka nimepewa mkataba mpya Simba wameniamini na wameridhika na kazi ambayo niliifanya msimu uliopita, hivyo lazima nipambane zaidi kuhakikisha ninatimiza kile ambacho wanakihitaji. Msimu ujao kutakuwa na wachezaji tukicheza kwa presha, maana Yanga wakianza kushinda na sisi tutakuwa na presha ya kushinda pia. Hii ni hatari, tunatakiwa kujipanga hasa hasa. Mafanikio iliyopata klabu ya soka ya Simba kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu uliomalizika yameiweka Tanzania kuongeza idadi ya timu zitakazoshiriki michuano ya CAF kutoka 2 kuwa 4. Yanga na KMC zimenufaika na mafanikio hayo, ambapo Simba sasa inaungana na mabingwa wa ligi kuu Simba kushiriki, ambapo Yanga sasa inaungana na mabingwa wa ligi kuu kushiriki ligi ya mabingwa na KMC wanaungana na mabingwa wa kombe la FA Azam FC kushiriki kombe